Tarehe ngapi mpaka ngapi kujiandikisha?
Tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10.
Ehe. Hapo vipi? Hapo vipi? Utaenda kumwambia mzazi aende, si ndio?
Ndio.
Au yuko hapa?
Hapana.
Utaenda kumwambiaje?
Naenda kumwambia aje ajiandikishe.
Leo waje kumwona Samia anavyotekeleza, waje kumwona Samia anavyotekeleza.
Tumeona mabango, lakini maigizo, lakini na kila kitu, nyimbo zimeeleza kwamba tarehe 11 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 ni kipindi cha uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la serikali za mitaa kwa ajili ya uchaguzi. Uandikishaji huu ni tofauti na uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura chini ya Tume Huru ya Uchaguzi. Kiparata kile ulichopata mwaka 2020 au ulichorekebisha juzi juzi mwezi wa 7 ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kila mwananchi wa Tanzania, raia wa Tanzania mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea anapaswa aende kwenye kituo cha kujiandikisha tarehe 11 kati ya hizo siku kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 aende akajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura tarehe 27. Siku ya uchaguzi ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Ni haki ya kikatiba ya kila mwananchi. Kwa hiyo katika hatua hii ya kuhamasishana na kuhimizana kuhusu kujitokeza kwenye uchaguzi, niombe kila mwananchi katika wilaya ya Mpanda na mkoa wa Katavi kwa ujumla mwenye sifa ya kuwa mpiga kura akajiandikishe tarehe 11 mpaka tarehe 20 kwenye kituo atakachotangaziwa na msimamizi wa uchaguzi.
Jina langu naitwa Hamisi Lameck Misigaro, diwani wa kata Mpanda Hoteli. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru wananchi wote kwa kuhamasika. Hamasa hii imeanzia kwenye kata yangu ya Mpanda Hoteli. Mimi kama diwani kwanza nimefurahi. Wananchi waelewe kwamba kile kiparata kinamruhusu mtu kuchagua mbunge, diwani na pia rais. Haitohusika kwenye hii. Hii ndio hii tumehamasisha ili watu waweze kujihamasisha.
Mimi kama mwananchi nitafanya uhamasishaji kuhamasisha wananchi wengine kwenda kushiriki kuandikisha zoezi la kuandikisha ili kuwachagua viongozi wanaostahili katika serikali za mitaa.
Kwa majina naitwa Haji Mponda, mkazi wa manispaa ya Mpanda, wilaya ya Mpanda, katika kata ya Misunkumilo. Mimi kwanza niwapongeze serikali, hususan Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Mpanda kwa kuandaa tamasha hili kwa ajili ya hamasa la zoezi la uandikishaji katika daftari la wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao litaanza tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20.